Viongozi wetu wanahama na ofisi zao wanapokuja kwenye mafunzo. Muda mwingi wapo kwenye simu zao, kwa hiyo wanashindwa kufuata hata yale maelekezo muhimu ambayo wanatakiwa wayapate. Hili sioni kama lina tija sana kwa serikali, na kwa sababu wewe ndio mkuu wa serikali, niliona hili niliseme ulijue, kwa sababu serikali inatumia gharama kubwa kuwafundisha viongozi hawa wa ngazi mbalimbali, lakini matunda ya mafunzo mara nyingi hatuyaoni. Na sababu kubwa ni kwamba wanakuja wakiwa wanaendelea kuoperate kwenye ofisi zao kupitia simu zao. Mzee Mkuchika atakumbuka wakati huo zamani kulikuwa na vitu vinaitwa ground rules. Kwanza kabisa simu zilikuwa zinafungwa, lakini nafikiri kwa sasa hivi inawezekana hilo lisiwezekane. Lakini kadiri utakavyoona Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu wewe ndio mkuu wa serikali hii, ili hawa viongozi wapate mafunzo yaliyokusudiwa wakayafanyie kazi, nchi hii ibadilike. Kwa hiyo kuombe tu kama litakupendeza, hili nalo limekuwa ni moja katika vitu ambavyo havifurahishi sana katika viongozi ambao tupo katika awamu hii. Na jingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna kutoelewana kwa mara kwa mara kwa viongozi, na wengine ni kutojua tu mipaka ya kazi zao, na ndio sababu tunawaita kwenye mafunzo haya. Utakuta Mheshimiwa mkuu wa mkoa haelewani na katibu tawala wa mkoa, mkoa unaenda ndivyo sivyo. Kwa upande wa makatibu wakuu, katibu mkuu haelewani na manaibu na naibu makatibu wakuu alio nao, fujo mtindo moja. Hili nalo ni tatizo. Au katibu mkuu na waziri nao hawaelewani. Sasa kwa sababu wewe ndio mwenye mamlaka na wewe ndio unayesimamia serikali, ni vyema tukwambie baadhi tu, sio kote, kuna baadhi tu haya yanatokea na yanaichafua serikali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.